Shekhe anasema wa maana hadha anna sifati llahi ta'ala wa in kana minha ma yusamma bima tusamma bihi ba'du sifati almakhluqin hiya mukhalifatun limakhluqatihi. Na maana ya maneno haya ni kwamba hata kama baadhi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala huitwa kwa majina yale yale yanayotumika kuziita baadhi ya sifa za viumbe vyake, basi sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ziko tofauti na sifa za viumbe vyake. Fala yaltabisu ala al-afham an nara mathalan anna Allah subhanahu wa ta'ala wasafa nafsahu bi annahu, zisije fahamu zikajichanganya kwa kuona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu nafsi yake kwamba ni alim, ni mjuzi, qawiyun, mwenye nguvu, qadirun, mwenye kuweza, samiun basirun, ni msikivu na ni mwenye kuona. Wa min makhluqatihi, na katika viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala, ma yusafu bil ilmi, vipo vinavyosifika kwa elimu, walqudrati, na uwezo, walquwa, na nguvu, wassam'i walbasar, na vipo vinavyosifika kwa kusikia na kuona. Idh la ishtiraka baina ma Allahu mawsufun bihi wa ma wusifa bihi alkhalqu illa min haythu alasma, kwa sababu hakuna kushirikiana baina ya sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anasifika nazo na sifa ambazo wanasifika nazo viumbe, isipokuwa ushirikiano wa majina tu. Maa likhtilafi alwasi'i alladhi la yuhaddu bihaddin fi haqiqati alawsaf, pamoja na kuwepo tofauti kubwa sana ambayo haina mpaka ukija katika uhakika wa sifa. Fa ilmu almakhluq la ya'du an yakuna nisbiyan la yusawi shay'an bijanibi ilmi Allahi ta'ala alladhi yuhitu bikulli shay. Ikiwa tunakuja kulinganisha, basi tutakuta kwamba elimu ya binadamu, ya elimu ya kiumbe ni sehemu ndogo sana ambayo hailingani na chochote kile katika elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokizunguka kila kitu. Bal la ya'du an yakuna qatratan fi khidammi aljahli almuhit bihi, lakini katika kulinganisha kati ya elimu ya kiumbe na elimu ya Allah, elimu ya kiumbe ni sawa sawa na tone la maji ambalo utalilinganisha na bwawa la ujinga alionao huyu kiumbe. Sasa we angalia, tone halijai hata katika kifuniko cha chupa ya kunyonyea mtoto, ndio elimu alionayo. Uje ulilinganishe na bwawa zima la ujinga uliomzunguka. Hii ndiyo kati ya elimu ya kiumbe na ujinga alionao na elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala alionayo ambayo haina ujinga hata kidogo. Shekhe anasema bal la ya'du an yakuna ilmuhu dhahiran, lakini elimu yake kiumbe hilo tone alilonalo basi ni elimu ambayo anajua juu tu, dhahir tu ya kile kitu, juu juu, bihaithu yakhfa min haqaiqihi albatinati ma la yadkhulu fi alhasr, anajua juu tu, lakini uhakika wa ndani wa kile kitu anachokijua basi kuna mambo chungu nzima ambayo hayajui, mambo ambayo Hayawezi kuingia ndani ya udhibiti. Bainama ilmu Allahi subhanahu wa ta'ala, lakini elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala muhitun bikulli al-ashya, imevizunguka vitu vyote, daqaiqiha wa jalailiha, vidogo na vitu vikubwa vyote Allah subhanahu wa ta'ala anavijua. Wa ya'lamu khafayaha kadhawahiriha, na kama anavyovijua vitu vyote hivyo juu kijuu juu, basi na ndani yake anavijua vile vile. Fala yuqabalu bijahlin qat, elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala haikabiliani na ujinga hata kidogo.